Yes, wale ambayo walikuwa na support bottom up, wale ambao walikuwa na support Hustler movement, wale ambao walikuwa na support Dr. William Ruto. Sasa ndio hii inaturamba. Ametoa mafuta kutoka 8% to 16%, ambayo ni kitu ambayo itafanyika after next month or 2 month or after 2 month or after one month, itakuwa inatendeka, inafanyika. Bei ya mafuta ikiongezeka, bei ya mafuta, mafuel, oil ambayo gari inatumika kwa transport ikiongezeka, ujue bei ya vifaa pia itaongezeka, kwa sababu transport bei ikikuwa juu, vifaa pia bei inakuwa juu. So wana Kenya, kwani ready kurambwa? Mambo sahihi kublame MP wa Azimio, wala mambo sahihi kublame MP wa Kenya Kwanza. Hiyo ni wasting time, hiyo ni stupidity. Kwa sababu gani? Hama MP wali vote kulingana na tumbo yao. Hama MP walivote kulingana na pesa walipewa. Hawakuvote kupresent people ambao wamewaweka kwa cheo. Hawakuvote kupresent watu wao, walivote kuangalia maslaha yao. So maslaha yao walifikiria wakivote hivyo itatumiza sisi wananchi, hata hao wenyewe wabunge sasa pia wanafanya biashara, sasa pia wanafanya vitu. Pesa kama hakuna kwa mwananchi mdogo, hata kwao pia itakuwa na pesa. Ni nani ataenda kununua hizo vitu zao? Alafu pia unapata wale Wakenya ambao wanaishi nchi za nje, ambao wameenda abroad, wameenda kama UK, wameenda kama US, wameenda kama America, wana support sana hizi vitu, ndio Wakenya waendelee kwao kupigia hao simu wasaidie na pesa, ndio Wakenya waendelee kukua kubega kwao. Hao wako nje wanasupport hii kitu kwa gani? Maisha ambao wako nao nje ni tofauti na maisha ya Kenya. Value ya pesa ambao wako huko ni tofauti na ya Kenya. So they stop this.